Vipi? Nimechelewa ama umechelewa?
Mimi ndo nimechelewa.
Nafurahi kusikia hivyo kama kweli umechelewa. Ehe, niambie sasa. Sasa unaona umenishtua haraka haraka bwana, njoo tukutane, kuna jambo nataka kuniambia. Kwa ndio nimefika sasa, nahitaji nifahamu kitu gani ambacho ulichonitia.
Ndio.
Jambo lipi? Maana tunazungumza mengi. Vipi?
Utakumbuka.
Mhm.
Ndio.
Wow. Hichi kitu nilikifahamu ila sikukiweka sana akilini kwa sababu sikujua kama unaweza ukanikumbusha hapa kwa muda huu. Akamweke utayari mjombako, eh? Unamwita mjomba sio?
Yaani mjomba sio mgumu, namweza.
Kwa swala mimi tu kuja. Haya. Mimi sina kipingamizi kwa hilo na kipo kwenye taratibu ambazo nahitaji nizifanye kwa muda huu ili tuweze kukamilisha swala la ndoa. Labda kitu kingine nikupe nafasi, unahitaji labda nikufanyie kitu gani?
Mimi nachotaka ndoa, hamna kingine.
Ndio, kama nilikuwa na mipango ya kujengea nyumba kwa sababu ya kuishi. Wewe. Sasa nyumba tu umefurahi design hiyo. Je, kwa vitu ambavyo nimevificha vya siri, si ndio utaruka kichaa kabisa? Eh? So bado na mipango mingi, hususan nahitaji nikutafutie kamkoko kidogo, au unakwenda kuenjoy kwa mashestito au vipi? Baby. Yeah, vitu kama hivyo. Yeah, nyumba na gari kidogo kutembelea. Si unajua mji wetu jua kali. Sasa. Yeah. Kwa hiyo unaenda tunaenda.
Mimi nataka unibebe.
Nibebe. Okay.
Hey. Hey. Samani mara moja. Vipi? Mambo.
Poa.
Kwa poa. Wapi?
Nakuyanga.
Okay. Ila tuachane na yote. Ujue nini leo? Bwana, kati ya vitu vilivyoumbwa. Ah, we Mungu kakuumba sana. Haki ya Mungu, we Mungu kakuumba sana. Kwa sababu tuko unapotoka huku leo, unatembea mtembeo fulani kama dondola hivi. Umeona? Nikasema uli vipi tena huku? Tuachane naye. Leo mimi nataka nikwambie kitu. Mimi leo nakupenda. Sio nimekupenda kimasiala. Nimekupenda kabisa. Nataka ni be and the same you are my baby. Uwe mama watoto.
K. Nakuita mara hizo
tatu hizo.
K. K. Hivi kwa unavyojiona wewe, uko sawa? Uko sawa? Au kila mdada utakayemwona babani mnajiona wote akili zenu zinafanana? Yaani kwa ninavyokuangalia na ninavyokuona, yaani kama sio mchunga mbuzi basi mchunga kondoo. Afu usinipotezee muda wangu na mambo mengi ya kufanya.
Hamna, sikiliza. Lei. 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 Ah. Lei. Ah, Lei. Lei, tambua hata mchunga ng'ombe ana mashine Lei. Eh? Ah. Yule una makusudi. Yule mtoto kama anampata yule.
Vipi? Umetoka wapi?
Unajua nini?
Eh.
Siku ni mihangaiko yangu ya kila siku. Sasa unasikia mjomba?
Eh.
Kwani imekuwaje?
Kwa nini mjomba?
Yaani nimekuja humu ndani sioni hata maji ya kunywa. Mabinti zangu mmeshakuwa wakubwa wawili, mmeshindwa kuchota maji ya kunywa.
Mimi mjomba nimechota maji. Ila sema dada kachukua maji yote kayaoga.
Kaoga maji ya kunywa?
Ndio. Yote yani kaoga ninavyokuambia.
Ni watoto mna mambo gani kwani? We Ray. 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 Wewe. Wewe si nimekuita mimi hapa? Wewe.
Sijasikia.
Yaani hujasikia mimi nakuita huko ndani hapo, wewe hujasikia. Sikiliza, mimi nitakuvunja wewe. Mimi nimekuja humu ndani sijakuta maji. Yaani hata maji ya kunywa hamna. Na nyinyi mko hapa mabinti wawili wakubwa kabisa. Haya, mwenzio kachota maji ya kunywa, wewe unaoga kwa nini?
Kome sioge. Sababu yeye kachota maji. Basi hayo mapya.
Kwa hiyo kuoga ni maji ya kunywa.
Kwani mwenye kazi kuchota maji humu ndani nani? Si yeye? Hivi mjomba, hayo maneno yote yanayokutoka kisa hayo maji niliyooga au kisa hiki kibanda kilichokuwa na kunguni na mapanya humu ndani?
Wewe. Wewe nitakuvunja wewe.
Nivunje. Kama mamangu alikuachia mimi mguu mmoja sina.
Nakwambia
Kelele!
Ni kelele hiyo pipi na mtu ushindwe, sijui unanielewa.
Afu wewe.
Ko.
Umeona mjomba? Mjomba wewe unamchekea, umemwona?
Yaani nitakupiga kelbo moja.
Wewe.
Ah, msinichanganye.
Umeona mjomba?
Sasa utanifanya nini?
Haya.
Wewe una bahati tu mjomba uko hapa. Mimi nakwambia.
Wewe sikiliza, mimi nitakuja nikuvunje, nitakuja nikutandike wewe.
Kwa kisa, yani kisa hiki kibanda au kuna mengine? Kwanza tu niwape breaking news. Nimeshajipatia zangu bwana, kisponsor kimeniahidi kitaninunulia nyumba, kitaninunulia gari. Kwa hiyo nyie kaeni hapa ndani mnasubiri mie nije niwachotee maji. Mtalala.
Yaani mimi nakwambia kila siku mjomba wewe unamchekea, wewe unamchekea.
Hebu nipisheni huko nina safari zangu.
Umesikia eh? Yaani mjomba kila siku huyu kabadilika sana mjomba. Mimi nakwambia.
Kaa chini, kaa.
Ah, mimi mjomba mimi sipendi bwana. Ah.
Kaa, haya, kaa. Sasa sikiliza nikwambie. Unasikia mjomba?
Ndio mjomba.
Njia ya mtu mpumbavu huwa haioni mwenyewe inakoishia. Sawa?
Ndio mjomba.
Lakini pale atakapofika mwisho ndo atagundua kwamba ile njia yake ilikuwa nzuri au ni mbaya. Sasa mimi nakushauri usije ukapita njia hizi ambazo anapita huyu.
Sawa.
Hizi njia sio njia. Hizi njia hazina mafanikio hizi. Umenielewa mjomba?
Ndio.
Eh. Sawa, basi twende ndani tukachukue nani hizo.
Baby, nikwambie kitu.
Ya, niambie.
Unatamani kuitwa baba siku moja?
Hey, swala la kuitwa baba ni kitu ambacho nakitarajia kukipata. Na natumaini nikikipata hivi si hiyo siku nitafurahi kwa kweli.
Kama naogopa kukwambia, si nikwambie.
Wewe niambie, so wewe unaogopa nini? Mbona uko kwenye mabano sasa?
Naogopa mimi. Sio nakaribia kuitwa baba.
Unasemaje? Kuitwa baba mimi? Hivi labda sijasikia kwa masikio yangu, naomba nielekeze vizuri.
Ah, wewe acha wewe. Wow. Hivi sijasikia ama ni masikio yangu tu eh? Umeniambia?
Soon nakaribia kuitwa baba.
Wow. Ah, nimependa hicho kitu. Vipi mwenyewe binafsi umependa?
Sana.
Kweli umependa? Wow. Okay. Nikwambie kitu. Mimi kwa sasa hivi siko tayari kuitwa baba.
Wewe unasemaje? Unasemaje? Unasemaje mwanangu? Unanitania?
Sio kama nakutania, bali ukweli ni huo. Kwa sasa hivi mimi siko tayari kuitwa baba. Kwanza nikikutazama vile vile nikijitazama ni kitu ambacho kama umenipakazia sababu bado sijafikia umri wa kuweza kumpa mtu mimba.
Hivi unajielewa kweli wewe? Uko sawa kwenye hiki kichwa chako? Uko sawa? Nakuuliza wewe uko sawa? Wewe. Wewe mwanaume. Wewe.
Yes, ni kweli mimi ni mwanaume.
Wewe. Hivi unajua unavyoongea mimi haviniingia akilini hata kidogo.
Sasa
Kwa nini unachekesha hapa?
No,
Nakuchekesha, si ndio?
Unachekesha. Sasa nitumie speech aina gani uweze kunielewa? Mimi nishakuelekeza kuwa mimba sio ya kwangu.
Ah, kwa mimi nimejiweka. Nimejiweka mwenyewe mimba.
Maybe sijajua, huenda inawezekana hicho kitu, lakini okay, in short ni kwamba kuanzia sasa mimi na wewe basi.
Unajua wewe
utatafuta kwa speech zingine, lakini sio swala la mimba. Delete.
Jay. Wewe Jay wewe. Nitamweleza nini mjomba mimi? Jay, kwa nini unanifanyia hivi mimi lakini Jay, kwa nini? Jay. Nitamwambia nini kuhusu mtoto mimi? Tafanyeje? Unaniumiza. Lakini mbona amekataa? Nimemkosea nini? Jay, niambie basi nilipokosea mimi jamani.
Nataka wewe uwe mke wangu. Mke wangu wa ndoa kabisa.
Acha nikwambie kitu. Umefurahi eh? Wow.
Ninavyokuangalia na ninavyokuona, yaani kama sio mchunga mbuzi basi mchunga kondoo. Halo. Mambo. Samahani Kay, tunaweza tukaonana? Ndiyo, sasa hivi. Mimi niko Kiwalani. Niko room Moment 40. Sawa. Uwai basi. Okay. Kay.
Vipi?
Safi.
Una nini kwani leo?
Sina kitu.
Mbona uko hivi?
Niko poa.
Uko fresh? Vipi?
Poa.
Niambie.
Poa.
Mambo mengine.
Haya, yako poa.
Naona umenicheki ukaniambia upo hapa, unahitaji sijakuelewa. Vipi?
Unajua nini Kay? Siku ile mimi sikusema kwamba siku ile eti nilikuwa nakujibu vile. Nilikuwa tu siku sawa.
Ulikuwa uko sawa?
Nilikuwa siko sawa kabisa. Ndio maana nilikujibu vile.
Sawa. Huyo nani tena anasumbua?
Achana naye. Mimi ombi lako nimekubali.
Unikubalia? Kweli kabisa? Acha masiara. Unajua nini? Lei, mimi nimetokea kukupenda sana. Na mimi nakupenda, sio kama nakupenda labda na mpango wa kukuchezea. Yaani mimi nakupenda kutoka moyoni, kutoka na moyo wangu jinsi ninavyokuona, huwa napenda sana niwe nakuona muda wote. Yaani nahitaji niwe na wewe.
Hata mimi.
Kweli. Nitaenjoy sana nikiwa na wewe. Ila maneno yako yale yalinikatisha mwanzo sana tamaa, kiasi labda unipendi.
Sishakwambia kwamba nilikuwa siko sawa.
Ila kuna kitu kimoja. Kama kweli umekubali kuwa na mimi na unapenda kuwa na mimi, mimi nilikuwa nahitaji tukapime.
Tukapime sasa tukapime nini?
Tunaenda kupima vitu vingi, tunaenda kupima malaria, UTI sugu, gonaria njenje, vitu kibao ambavyo vipo unaweza tukapima. Umeona? Sasa hivi kuna ugonjwa wa saratani, burudani, ugonjwa wa kuburudika, wewe Justin Derulo.
Ah, kupima hapana bwana. Kwa nini tupime? Yaani mimi ukiniangalia mimi nina kasoro gani au nina ugonjwa gani ukiniangalia?
Na wewe ukiniangalia mimi nina kasoro gani?
Mimi naona uko sawa.
Lakini sasa kwa nini tusiende kupima tukaaminishana zaidi?
Yaani mimi tayari nakuamini hata tusipopima.
Unajua nini? Siku ya kwanza ulinidhihaki kwa kuniambia mimi mchafu, mimi kama beberu, mimi si. Kuna maneno kibao ambayo uliniambia juu yangu mimi kwa kuniona mimi sifai. Kwa kuwa nahitaji nijiaminishe kwako ili nione ni mtu ambaye na mapenzi ya dhati kwako na nakupenda. Na mimi sijawahi kuwa na mwanamke yoyote. Umenisoma?
Lakini si nimekwambia nilikuwa siko sawa babangu.
Sawa, lakini tukapime.
Sasa kwani tunaenda kupima nini?
Kwani tatizo liko wapi?
Hamna tatizo, ila kupima ni tunaendaje kupima?
Tunaenda kupima vitu tofauti. Kuna ugonjwa sasa hivi unaitwa Kilimanjaro, unaujua? Wa kupanda panda milima. Kwa hiyo sasa inabidi tukapime ili mradi wewe mama mtu unakuwa uko safi na mimi baba mtu niko safi. Tukienda zetu tunapiga ile miono ya nini? Miono paka chongo.
Na sisi tunatafuta familia yetu, mambo yanakuwa sawa. Sasa ninavyokuambia tukapime tena mama watoto, unaanza kuletea vipingamizi mara oh, unakuwa unanitisha. Au una kiberiti upele mpenzi? Kama una kiberiti upele sema.
Sina tatizo lolote.
Sasa unaogopa nini?
Mimi najiamini, sina tatizo lolote. Sasa kwani tunaenda kupima? Mimi mwenyewe tayari nakuamini.
Kwa nini hutaki kupima?
Yaani sio sitaki. Sasa yaani kwani tuende tukapime? Kwa nini?
Nikwambia kitu. Mimi pendekezo langu ndio lilikuwa hilo. Kwa kama hutaki kupima, ni bora tu tuachane, kila mtu afanye mambo yake, kwa sababu haiwezekani mimi napokuambia twende tukapime, wewe unakuwa unakuja juu kwenye swala la kupima. Why? Kuna tatizo gani? Eh? Mimi nimekwambia sawa, mimi najisi nipo fresh, na wewe unajisi upo fresh, na sisi tunapendana, tukapime.
Tukapime nini?
UTI sugu, tukapime malaria, tukapime kiberiti upele na vigonjwa vingine vidogo vidogo vimelea. Wewe hutaki, unachotaka kitu gani? Bwana wewe kama hutaki kwenda kupima, mimi bwana bora tuachane, kila mtu afanye mambo yake. Kwa sababu unahisi kama tunakuwa tunachanganyana vile. Eh, ndio hivyo. Kwa kama utahitaji kupima utanitafuta, hutaki? Subiri.
Yaani mimi je, niache. K ni mkosi. Siwezi nikakubali. Kimimba natoa. Yaani mkawa single. Hapana, siwezi. Siwezi kabisa.